Hatua ya robo fainali kombe la Ulaya kati ya Belgium dhidi ya Italia inayopigwa katika dimba la Football Arena Munich, na refa wa mchezo wa leo ni Slavko Vinčić kutokea Slovenia. Na nikutajie tu lineup ya Belgium ambayo itakayoanza siku ya leo. Na golini anasimama Thibaut Courtois, namba 2 ni Toby, namba 3 ni Thorgan Hazard, namba 4 ni Jan Vertonghen, namba 5 ni Thomas Vermaelen, 6 ni Axel Witsel, namba 7 ni Thomas Meunier, namba 8 ni Youri Tielemans, namba 9 ni Romelu Lukaku, 10 ni Kevin De Bruyne, 11 ni Jerome Doku. Na mfumo unaotumia ni 3-4-2-1. Na wachezaji wa akiba yuko Thomas Kaminski, yuko Matthijs Sels, yuko Declan Boyata, yuko Yannick Carrasco, yuko Jason Daniel, yuko Narcis Chadil, yuko Matias Batshuayi na Dennis Pratex, na kocha mkuu ni Roberto Martinez. Na wachezaji wa akiba na wachezaji kikosi cha Italia yuko Gianluigi Donnarumma, namba 2 ni Giovanni Di Lorenzo, namba 3 ni Leonardo Spinazzola, namba 4 ni Gianluigi Chiellini, namba 5 ni Leonardo Bonucci, namba 6 ni Jorginho, namba 7 ni Nicolas Barella, namba 8 ni Marcos Verratti, 9 ni Ciro Immobile, namba 10 ni Federico Chiesa na 11 Lorenzo Insigne. Na mfumo unatumia ni 4-3-3. Na wachezaji wa akiba yuko Salvatore Sirigu, yuko Alexi Meret, yuko Manuele Locatelli, yuko Adrian Belletti, yuko Domenico Berardi, yuko Matias Pensi, yuko Emerson, yuko Brian, yuko Rafael Toloi, na kocha mkuu ni Roberto Mancini. Na hicho hiyo ni robo finali, na hivyo vyote hivi ni vikosi vya timu zote mbili kati ya Belgium na dhidi ya Italia, robo finali la kombe la Ulaya. Na wamekutana mara 4 na mara 2 3, Italia ndio aliweza kumfunga mara moja tu peke yake, Belgium ndio aliweza kumfunga, na mara mbili wameweza kukutana katika kombe la Ulaya ambao wote wakiwa na group 2002, 2000 walikuwa na group wako kundi B, na 2016 akiwa ni group ni kundi E. Kwa hiyo wana bahati sana ambao Italia aliweza kufunga goli 2 2000 na Belgium 2016 kwenye kundi E aliweza kufungwa goli 2 pia. Kwa hiyo mambo ni moto, mambo ni fire. Kwa hiyo hii ni hatua ya robo finali kuelekea nusu finali. Nani wa kuungana na timu hizo mbili ambazo ziliweza kukutana kati ya Hispania na Switzerland. Kwa hiyo nakushauri tu nitakuletea kila update inayoendelea mwanzo wa mpira huu mpaka mwisho wa mchezo huu. Nakushauri tu usisahau kusubscribe, kushare na kulike 2GENDA TV kwa habari na matukio mbali mbali.